This week kumekuwa kuna matukio mengi sana ya mastaa, lakini kitu ambacho kimeweza kuzungumziwa sana ni issue nzima ya mwanadada IRENE UWOYA, mwigizaji kutoka kiwanda cha filamu Tanzania. IRENE UWOYA kuweza kuweka picha fulani hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambazo picha hizo zimekuwa viral sana na watu wameweza kuzizungumzia kwa namna moja ama nyingine kwamba IRENE UWOYA anapaswa kujiheshimu na kwa sasa hivi yupo kwenye ndoa na Dogo Janja, so lazima awe na staha pale anapoweza kuweka picha zake, kwa sababu picha hizo actually IRENE UWOYA amepiga akiwa ufukweni, ni vazi fulani hivi ambalo matata. Kama unavyojua mwenyewe IRENE UWOYA ni moja kati ya mastaa wa kike ambao wana umbo zuri sana hapa Tanzania. So ni picha ambazo zimekuwa ni topic kubwa sana kwenye social medias za hapa Tanzania. Sasa IRENE UWOYA ameweza kupiga story na AyoTV kuzungumzia issue yake nzima na jinsi gani ambavyo yeye aliweza kupiga picha. Je, alipiga picha ili aweze kuwaonesha watu kwamba yeye hatumii vigodoro? Kwa sababu tunaona kwenye picha moja ameweza kuweka caption fulani ambayo inasema kwamba tukivaa nguo za kawaida mnasema tunaweka vigodoro, tukivaa nguo za ufukweni mnasema hatujiheshimu. So yani design kama vile ilionekana kwamba IRENE UWOYA amepiga picha hizo kwa makusudi kabisa kuweza kuonesha watu kwamba yeye umbo lake ni umbo halisi kabisa. So kwa upande wake IRENE UWOYA ameweza kufunguka na kusema kwamba hakupiga picha hizo kwa nia na madhumuni ya kuweza kuonesha watu kwamba yeye hatumii vigodoro. Nikimnukuu mwenyewe anasema kwamba mimi nilienda tu bichi basi nikapiga picha kama kawaida, lakini sikuwa na maana niwaoneshe hiki. No, kwa nini nifanye hivyo? Wakati wanasema hivyo mimi nilikuwa sivai vigodoro. Lakini pia IRENE UWOYA ameweza kuongeza kuhusiana na mtazamo wa Dogo Janja kuhusiana na hizi picha. Actually kwa IRENE UWOYA amesema kwamba Dogo Janja hakuwa na shida wala nini, sikuwa na shida, ni vitu vya kawaida. Mbona ni vitu ambavyo wanafanya watu wengi, mbona wanafanya mastaa wengi sana, sijui kwangu kwa nini imekuwa hivyo. Lakini pia kwa upande mwingine IRENE UWOYA ameweza kueleza the situation ambayo ilitokea mpaka yeye kuweza kupiga picha hizo, na kwa upande wake amesema kwamba tulienda bichi kutembea na mama mkwe, pia alikuwepo kwa sababu sikukuu ndio ilikuwa inaishaishia, so tukawa tumeenda kutembea. Sema kwa bahati nzuri, sijui niseme, tukakutana na Ben ambaye ndio photographer aliweza kupiga picha hizo, alikuwa na watu fulani hivi anafanya nao photoshoot, nikamwambia basi na mimi nipige, ndio ikawa hivyo. Hayo ndo maneno ya IRENE UWOYA. So kama ulikuwa ufahamu pia, wakati IRENE UWOYA anapiga picha hizo mkwewe alikuwepo, yani namaanisha mama mzazi wa Dogo Janja. So usifikiri kwamba alikuwa peke yake au alikuwa na Dogo Janja tu peke yake. By the way, hicho ndio kitu ambacho amekizungumza IRENE UWOYA kuhusiana na picha ambazo zimekuwa zikizunguka sana kwenye mitandao ya kijamii, ambazo zimekuwa na mtazamo tofauti kutoka kwa wadau mbalimbali, hasa mashabiki wa Bongo Movie, lakini pia watu kwa ujumla wameweza kuzungumzia kwamba IRENE UWOYA hakupaswa kupiga picha kama hizo na kuziweka mitandaoni kwa sababu anatamanisha watu na still yeye ni mke wa mtu. Weka comment yako hapa kwa utetezi huu wa IRENE UWOYA. Yuko sahihi kuweza kupiga picha kama hizo na kuendelea kuziposti katika social media mbalimbali? Weka comment yako hapa, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media for more updates about entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania.